Ni swala ambalo limesalia kitendawili kwa takriban miaka 46 tangu enzi za ukoloni, na sasa kila mmoja anatumai sheria zilizopendekezwa katika kielelezo cha katiba mpya zitaweza kuleta afueni kwa Wakenya. Kulingana na kielelezo hiki, serikali kupitia sera ya ardhi itafanya ima kuona kwamba ardhi inatolewa kwa mgao sawa kwa kila mwananchi na kwamba kila Mkenya atakuwa na uwezo wa kupata kipande cha ardhi mahali anapohitaji. Isitoshe, suala la jinsia litatiwa kwenye kaburi la sahau, ambapo kila mmoja ataweza kujishindia kipande cha ardhi bila kubaguliwa na yeyote kwa misingi ya jinsia. Miongoni mwa masuala nyeti ambayo yameibuliwa na ambayo yaliangaziwa katika kielelezo cha katiba cha Bomas ni suala la umiliki wa ardhi ya kibinafsi, ambapo sasa sheria mpya zitakadiria kiasi cha ardhi ambacho mtu binafsi anaweza kumiliki ili kuweza kufaidi wasio na ardhi. Awali ilipendekezwa kwamba wamiliki wa vipande vikubwa vya ardhi watozwe ushuru ili kuhakikisha kuwa ardhi inatumika vyema, hoja ambayo haikupokelewa vyema na wengi. Suala lingine ni la umiliki na urithi wa ardhi bila kubagua jinsia, ambapo katiba itaweza kumjali zaidi mwanamke wakati wa urithi ili kuona kuwa amepewa haki sawa bila kubaguliwa. Isitoshe, mtoto wa kike ataweza kumiliki ardhi kwa usawa na nduguze kutoka kwa wazazi wake, iwe wanaishi pamoja au wametengana. Ni kipengee ambacho kimekuwa kikiibua mjadala mkali, huku baadhi wakidai kinakiuka mila na tamaduni zao. Kipengee kingine ambacho kimekuwa kikiibua mjadala ni kuhusu wamiliki wa kigeni ambao sasa hawataruhusiwa kukodi ardhi kwa zaidi ya miaka 99. Hapa wenye vipande vikubwa vya ardhi wamekuwa wakikwepa sheria mpya kwa lengo la kujifaidi bila kujali kwamba kuna Mkenya anayedhalilika kwenye lindi la umaskini asijue pa kuishi. Kipengee kingine ni kile cha ardhi iliyotengewa jamii, ambapo sasa sheria mpya zitahakikisha kuwa ardhi hiyo inasalia mikononi mwa jamii na ardhi hiyo haitotumiwa na yeyote bila kufuata sheria au bunge kuamua kwa kutilia maanani haki za wenyeji. Hatua hii huenda ikamfaidi mwananchi kutokana na unyakuzi na matumizi mabaya ya ardhi. Kipengee kingine ni cha kubuni tume ya kitaifa kuhusu ardhi, ambapo wengi wanadai iwapo itabuniwa, tume hii itachangia katika ongezeko la ufisadi pamoja na umiliki haramu wa ardhi. Kinachosubiriwa sasa ni kuona iwapo sheria hizi zitawafaidi waliopoteza ardhi yao kupitia dhulma za tangu jadi na hivyo kuimarisha hali ya usalama nchini. Zubeida Koome, KTN, Nairobi.